Mambo vipi mtazamaji wa Original East Media TV Tanzania, popote pale unapotutazama ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, bado tupo kitaani. Mimi naitwa Selemani Mpilu na hii ni Original East Media TV. Moja nikipiga hatua chache, kuna wana hapa nini, tutapiga nao story kulingana na issue nzima ya Baba Levo. Watu wanamchukulia kama chawa fulani hivi, kama mtu mwenye shobo shobo sana. Mara oh, kuna trend nyingi ambazo zinatoka kwa Baba Levo kwamba oh, ametumwa na Wasafi ili amtukane Harmonize nini na nini. Kuna watu hapa ambao wataenda kutupa majibu moja kwa moja. Mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje babu?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida mwanangu.
Hivi ukisikia mwanaume anasemekana kama shobo hivi au ni chawa, au unamchukuliaje?
No, inategemea kwamba inawezekana akawa chawa, yaani akawa na shobo au asiwe na shobo. Inategemea hivyo katika mazingira gani, katika huyo mtu ambaye yupo naye karibu. Yeah, inategemea.
Sasa wewe sasa unaizungumziaje hiyo kuwa chawa? Ni nzuri, inafaa?
Mimi nadhani kwamba kwa Baba Levo kwamba kuwa chawa mimi naona iko sawa. Kwa sababu gani? Kwamba yeye anaangalia maslahi yake. Inategemea uchawa wake sasa sio uchawa ambao unaweza kumwathiri mtu mwingine. Awe chawa kwa ajili ya maslahi yake binafsi, ambao hatakuwa sumu au kitu chochote kwa mtu, hasa kwa mtu mwingine.
Unaichukuliaje nyingine ambapo inasemekana na ametumwa na Wasafi kwenda kuwatukana na Harmonize kule Konde Gang?
Mimi sija research sana yani kugundua kama ndani kuna ukweli au hakuna ukweli, kwa sababu sijaona ni deep kwamba anazungumzia nini, japo kuna baadhi ya nyimbo kaitoa kama amemdisi Harmonize sehemu fulani, lakini sijajua kama kweli anatumika ama hatumiki. Ila kama anatumika, yani kiusanii anakuwa atapotea, kwa sababu mwisho wa siku hao Wasafi sio kama labda ndio watakuwa mng'ang'ania miaka yote watakuwa naye. Siku akimbwaga maana yeye mwenyewe atakuwa sehemu ya kwenda hana, kwa sababu wale ambao wote kwa Harmonize wote watamkataa. Umeona vitu kama hivyo.
Una neno lipi la kumwambia Baba Levo?
Mimi namwambia apige kazi, afanye mziki, aache shobo, kama anafanya shobo za maslahi apige shobo za maslahi, ila kama anatumia kumtukana Harmonize, itakuwa eti maana kabisa kimsanii.
Haya. Naam, unaichukuliaje hii yeye kusuka rasta kawa kama Sho Madjozi alafu akawa anamfananisha na mwanaume?
Kusuka kama Sho Madjozi inategemea na staili gani, maana hata Diamond alisuka watu akamdisi sana hapa. Kusuka haimaanishi kwamba, inategemea ni vitu gani wewe unavyofanya. Unajua muonekano, kutengeneza muonekano, kwa ninavyojua mimi, kutengeneza muonekano sio shida, ila shida inakuja hivi, umetengeneza muonekano, una kitu gani cha ziada ambacho unawapa watu wako, mafansi wako, unawapa muonekano au unawapa muziki kama anavyofanya yeye. Kwa nafasi, kwa ushauri wangu mimi ninapomshauri Baba Levo kwa sasa hivi alipofikia, yupo sehemu nzuri. Kwa cha msingi atulize kichwa, aandike nyimbo nzuri, ngoma kali, unaenda tu mjini.
Haya, shukrani kwa pointi zako brother. Bado tuko hapa kitaani mtazamaji, kama ambavyo unaniona, na bado niko na washikaji hapa, lakini kwa bahati nzuri pia namuona mwamba anakuja hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh vipi brother?
Fresh, inakuwaje?
Amani amani sana.
Ukisikia mwanaume anaitwa chawa, wewe moja kwa moja akili yako inakupeleka wapi?
Na mimi naamini huyo ni papasi ambaye mtu anapenda kugandaganda kama kupe. Yaani mtu huyo hafai mnyonya damu. Unajua? Siku zote ukiitwa chawa, kataa hilo neno. Unaona? Fanya yako imradi aonekane. Afu believe unachokifanya. So unaiga imradi mtu akuone. Amini sio Tanzania tunapotea sana ujue. Unajua? Na tunapotea kitu kinachosababisha sisi tupotee. Hatupendi tamaduni zenu, tamaduni zetu tunapenda tuige za watu. Mimi nilikuwa nimekaa hapo tu ghetto hapo nikaa nasikiliza hizi kauli mlizokuwa mnaongea. Nikasikia amemdisi Baba Levo. Reality mimi Baba Levo simkubali hata kidogo. Ingawa Kigoma nilimpigaga kula agombee ubunge, lakini katupoteza. Baba Levo aache kuiga na tabia kumkandia Harmonize, hey, mradi apate shavu Wasafi. Hiyo ni ubaya tu. Yaani ananiletea mifano kama ya Dudu Baya. Dudu Baya alikuwa amepata shavu zuri tu Wasafi. Mwisho wa picha akajaribu mwenye shavu lake kupitia anawakanyagia watu ambao wao wapo kwenye misingi, wewe una misingi. Wewe ulikuwa ndio msanii mkongwe. Ndio tunajua kwamba msanii mkongwe wa zamani na una represent muziki wa KTZ, ila logo zako zishapita. Sasa hivi tuna Bongo Flava. Tambua kuna digital, tambua kuna na analog. Umeona? Sasa tushatoka kwenye analog, sasa tupo kwenye digitali. Kwa hiyo usipende kumdisi mwenzio kipindi anaweza. Ila naamini Baba Levo mimi simwapresent hata kidogo. Baba Levo mimi namuona boya tu. Na kama anaendelea kukanyagia wezie aonekane kwamba ndo anaweza, basi popote alipo, mimi hapa deni ya Popa Masaka Drinker, mwambie anakosea, ila afanye yake, asifanye vitu kwa kumdisi mtu. Afu ipo hivi, so lazima mimi nifanye kama wewe na so lazima mimi wewe ufanye kama mimi. Kila mtu anaishi lifestyle yake. Mbona yeye kaiga tukaiga yule kaiga kamuiga yule dada aliyokuwa amesuka kichwani kamuiga.
Sho Madjozi.
Kwa hiyo tunamwambiaje sisi? Naye tumuiteje labda?
Maana sitaki kuongea sana nikaonekana kama nakosea.
Hapo sasa. Haya mtazamaji, kuna komenti nyingi zaidi ambazo tumezipata kitaani na zote ni nzuri na zote zinatokea Insta na watu wanaotumia Insta ndio wako kitaani huku. Tukizileta huko mwisho wa siku tunakuwa tunapata update nyingi zaidi.
Au post kama unakimbia.
Usiache kusubscribe chini ya channel yako ili uwe wa kwanza zaidi kupata update zetu nyingi pindi tunapozi.
Basi sasa utakuja mimi sasa siwezi. Njoo basi.